Wakazi wenye ghadhabu na hasira washambulia na kuwaua washukiwa watatu wa biashara haramu ya ulanguzi wa watoto katika kaunti ndogo ya Butere, kaunti ya Kakamega. Kisa hiki kinafuatia kuokolewa kwa watoto watatu waliokuwa karibu kutekwa nyara walipokuwa wakielekea shule. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama wa kaunti hiyo, takriban watoto 6,000 hupotea kila mwaka kwenye eneo hilo.
Wakazi wenye hamaki katika kijiji cha Emuhaya, kaunti ndogo ya Butere, wamewanasa washukiwa tisa wa ulanguzi wa watoto, saba kati yao wakiwa Wasomali, walipokuwa wakijaribu kuwateka nyara watoto wawili waliokuwa wakielekea shuleni asubuhi. Wanakijiji hao wamewaua washukiwa watatu na kuteketeza moto gari lao, huku washukiwa wengine wa utekaji nyara walipata mwanya wa kutoroka kwa gari lingine waliokuwa nalo.
Hawa watu wenye wanashika watoto kimeenea sana upande huu, kwa sababu juzi walishika mtoto akapatikana Kapsabet, na tena hawana aibu, leo asubuhi wanapatikana.
Kisa hiki ni cha punde kinachofuatia matukio ya utekaji nyara ya watoto kupotea kuripotiwa katika eneo hili na hata wasijulikane walipo.
Kulikuwa juzi jioni saa 1 kama inakaribia, mtoto wa mtoto yangu akaenda kwa choo nyuma ya nyumba kwa kijana yangu. Kidogo mtoto tunasikia analia huko, tunauliza ni nini? Mtoto anasema kuna mtu huku nyuma.
Wanakijiji hao wameonyesha hofu yao na kutaja kuwa baadhi ya watu miongoni mwao wanashirikiana na watekaji hawa kutekeleza unyama huo.
Kuna siku ingine mtoto aliniambia, "Mama, kuna watu gari ingine inangojanga hapo watu inashika watoto." Kuna siku ingine mtu atoka kwa gari akaniita, nikaanza mbio.
Aidha, wakazi hao wameongezea kwamba watekaji hawa hutumia njia mbalimbali za kudanganya watoto kwa kuwapa vyakula kama vile peremende na biskiti wanazokuwa nazo kwenye magari yao, ambazo pia zinaaminika kuwa na dawa za kuwapumbaza watoto wanapowateka.
Mmoja amekuwa ni mkaaji wa huku, wengine amekuwa ni mkaaji sijui tumesikia wa Bunyore, mara sijui ni wapi, ID yake inasoma kila mahali, mara Uganda, mara wapi, lakini vile tumepata habari kidogo, tumepata ni huyu mtu anatafuta hata kwa mtandao.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa eneo hilo Julius Kiptoo, washukiwa sita waliookolewa mikononi mwa wanakijiji wenye hamaki wamefikishwa hospitalini kupokea matibabu baada ya kupigwa na hata kukatwa na silaha zenye makali na wanakijiji.
Hawa wakora ambao walikuwa ni tisa kwa nambari walikuwa na gari ambalo limechomwa KCQ 386Q, ambapo pia tunashuku kwamba imekuwa ikitumika kwa kufanya hii uhalifu wa kuteka nyara watoto wa shule.
Wanakijiji hao wanasema maisha yao na watoto wao yapo hatarini sasa, wakiomba serikali kuchukua hatua kali kwa watekaji hawa na kuhakikisha usalama unarejea. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.